Maswali. Huyo mchezaji pendwa Jayrutty watamjuajuaje au watu watapiga kula?
Na si viongozi, kwani kila kitu ndo mashabiki waseme?
Ah, viongozi. Mm.
Viongozi wa Simba si wapo pale bana.
Wao wataongea viongozi.
Wewe umesema unataka kutuletea mchezaji ambaye anapendwa zaidi, mchezaji ambaye ana uwezo, sio tu kupendwa, mchezaji mwenye uwezo wa kufikisha Simba sehemu fulani.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Viongozi wao ndo wanapaswa kwenda kusuggest kutokana na mashabiki wanavyofuatilia mpira na wanavyoona. Kwani Simba ndio uniambia waliokaa pale wao hawana uelewa wote na mpira, kwamba hawaupendi mpira na kwamba labda pengine hawapendi timu yao ipate mafanikio.
Wanauelewa. Mm. Mm.
Basi kama hawataweza kuwasilisha kwa Jayrutty jina la Feisal Salum, hawapaswi kukaa pale.
Mm. Wasipoweza kuwasilisha.
Kama Jayrutty atakuwa anawauliza mnamtaka nani, mpaka sasa hivi hawajapeleka jina la Feisal Salum, hawapaswi kukaa pale.
Mm. Mm.
Yaani wanapaswa kubeba kila kilicho chao waondoke, wakatafuta shughuli nyingine za kufanya, kwa sababu kwenye nchi hii kwa sasa hakuna mchezaji ambaye anamfikia Feisal ubora hata robo.
Mm. Yeah.
Sio tu wazawa, hata wachezaji wa kigeni tulionao hakuna.
Mm. Mm.
Katika misimu hii miwili iliyopita, Stephane Aziz Ki alichukua tuzo kwa sababu ya aliinvolve kwenye idadi kubwa ya magoli, lakini MVP alipaswa kuwa Feisal Salum.
Mm. Yeah.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu ametoka kucheza Azam, timu ndogo ambayo hata
Haina matarajio makubwa.
ushirikiano baina yake na wachezaji wengine ni mdogo zaidi, tofauti pia na Yanga yenye mashabiki wengi, Yanga yenye wachezaji wenye quality wengi zaidi ambao wana chemistry.
Mm. Yeah. Mm.
Feisal amechomoza katikati ya watu wengi na akaonyesha ubora wake.
Mm.
So Feisal Salum alideserve kuwa MVP msimu uliopita na hata msimu huu Feisal, kwa sababu of course ukiangalia hajahusika zaidi kwenye idadi kubwa magoli, Pacome na mwenzake Jean Charles Ahoua ndo wanahusishwa zaidi.
Mm. Yeah.
Hata Feisal Salum amekwambia yeye anataka Pacome ndo nani, anataka Jean Charles Ahoua ndo achukue tuzo ya mchezaji bora MVP kwa sababu amehusika idadi kubwa ya magoli kama alivyokuwa Stephane Aziz Ki.
Yeah. Au MVP. Mm.
Kwa hiyo ni mchezaji matured na ana uwezo mkubwa kwenye ligi yetu.
Mm.
Feisal ni top sana, yaani ni mmoja wa wachezaji tishio mno na anapaswa kulipwa zaidi ya kile ambacho wachezaji wengine wanachukua.
Mm.
Kwa hiyo kwangu Simba wakifanikiwa kumpata Feisal kwa taarifa nilizonazo, kwa sababu tayari mazungumzo yamefikia pazuri na yeye mwenyewe mchezaji yuko willing kwenda kucheza Simba, na Simba kama wakimkosa watapaswa kujilaumu wenyewe kwa sababu walipewa room.
Mm.
Yanga walipeleka ofa milioni 40, Simba akapeleka milioni 50 mshahara.
Waliambiwa wachague wenyewe. Mm.
Milioni 50 Feisal anakula ndani ya Simba.
Mshahara.
Anaikataaje? Na yeye alishawaambia kabisa kwamba yeye awamu hii anaitaka Simba ili kutengeneza pia ile popularity.
Mm. Yeah.
Unaweza ukawa popular kwa kupitia klabu ya Young Africans, lakini Yanga na Simba wamegawana mashabiki nusu nusu.
Mm. Yeah.
Tuna idadi kubwa ya sensa iliyopigwa hesabu, ukichukua let's say labda mashabiki milioni 20 20, Simba na milioni 20, Yanga na milioni 20.
Mm. Yeah.
Maana hapo Simba Feisal tayari na mashabiki wengi wa Yanga, sasa hivi anatakiwa akawachukue wa Simba.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo inabidi anapaswa kuwa na hiyo popularity ambayo hata akifanya biashara zake zinaenda, kwa sababu amegusa kwenye vilabu vyote vikubwa, na akienda Simba ana assurance ya nafasi.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani leo hii ukiniambia Feisal akienda Simba eti atakosa namba ya kucheza, Feisal anaenda kuanza moja kwa moja na hakuna kumweka benchi.
Mm. Kwenye kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids.
Yes.
Mm.
Anaanza na Fadlu kila siku analia anamtaka Feisal. Unajua kwa sababu gani?
Anataka Feisal. Mm.
Feisal utofauti alionao na viungo washambuliaji wengine, Feisal ana uthubutu.
Mm. Tuangazie viungo washambuliaji hao wawili ambao wanapishana pishana kwenye as number 10, Awesu Awesu na Ahoua. Mm.
Kwanza Awesu shughuli yake inaweza ikawa imeisha.
Mm.
Kama atatolewa kwa mkopo akibaki, Mungu saidie.
Dua.
Dua. Kwa hiyo hapo utamuona Jean Charles Ahoua atasalia pale. Na mimi ukiniambia kati ya Jean Charles Ahoua na Feisal Salum namba 10 unampa nani asimame?
Mm. Mm.
Mimi namweka Feisal Salum namba 10. Jean Charles Ahoua naweza nikamweka pembeni akatoka kama winga.
Ahoua. Mm. Mm.
Siwezi kumwacha bench kwa sababu ni moja ya potential player.
Mm.
Potentiality yake ni kubwa sana na anaweza akadive akasaidia akadrive timu ikashambulia zaidi.
Mm. Mm.
Lakini Feisal nitamweka namba 10 kwa nini? Kwa sababu unajua Feisal ni modern attacking midfielder. Yaani anapiga mashuti ya mbali, second ball, mipira ambayo imezagazagaa, yeye anafunga sana.
Yeah. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye anapenda kucheza kwenye box pale.
Mm.
Lakini pia zile rebound kwa maana kwamba either beki ametema wa timu pinzani ama goalkeeper ametema, ametemea ndani.
Mm.
Sasa Feisal Salum pale waga hana option yoyote zaidi ya kupiga mpira kwenye nyavu.
Afunika.
Na mara nyingi namna ambavyo anafunga huwa anapiga outer.
Mm.
Ukipiga outer ni ngumu sana goalkeeper kwenda kuokota sababu ule mpira unazunguka.
Yeah.
Na Feisal faida nyingine alionayo ni safa, ni punda uwanjani. Ni mchezaji ambaye ana cover distance kubwa.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye when it is come kama timu ina mpira una enjoy kumuona.
Yeah.
Timu ikiwa haina mpira una enjoy kumuona kwa sababu ni mchezaji mwenye nishati, anaenda kukaba chini, anashambulia, anapandisha, sio mvivu.
Yeah.
Na ni mchezaji mwenye uthubutu tofauti na jinsi za wao. Uthubutu ni kwamba tunaona timu yetu imekamatwa kwa sasa, hatuwezi kufunga. Tumeshikwa. Feisal anaweza akajaribu akapiga kwa mbali mashuti na akafunga kama alivyofunga Simba kule Mwanza.
Yeah. Mwanza.
Piga shuti la mbali sana kama alivyovunja mistari mitatu ile pasi aliyopiga akampa Zidane Sereri dhidi ya Simba ile.
Yeah.
Uthubutu, that's maturity kwamba okay, now tunaona dakika za jioni tumeshakamatwa. Hii sare mimi sitaki. Hii kufungwa mimi sitaki. Nataka tupate walau sare. Alipiga pasi ya mbali sana. Na ile pasi aliyopiga no look pass. Anatazama huku, anapiga pasi, Zidane Sereri anaingia anafunga. Sasa huo ndio uthubutu.
Anafunga.
Mfano mdogo, mechi nyingi ambazo Jean Charles Ahoua amefunga sio za kuamua matokeo. Za kuamua labda itokee penalti, foul ndo ataamua.
Foul.
Lakini ile kwenye ground pale kwenye pitch kwamba bwana field of play tunacheza mpira niamue.
Yeah.
Jean Charles Ahoua imekuwa mara ngumu sana, na hata kama ataamua Simba labda itashinda goli 3, goli 4, hapo hujaamua.
Hapo hujaamua.
Lakini Feisal Salum ni mchezaji pekee ambaye timu yako haina matokeo bila bila dakika 87 dakika 90. Anaweza kaamua matokeo kwa sababu ana uthubutu. Alafu kingine ni mchezaji mwenye kismati sana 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 sana.
Ana kismati sana.
Kwa hiyo kinambeba, na ni mchezaji mwenye uvumilivu, endurance.
Kinambebe.
Yaani mchezaji mwenye uvumilivu mkubwa sana anapokuwa uwanjani, na ni mchezaji pekee ambaye ana work rate kubwa. Work rate ni kwa maana kucover distance, eneo kubwa zaidi uwanjani, na hachoki pia.
Yeah.
So to me, Simba wasifanye mzaha na wasifanye masihara.
Kwa Feisal.
Feisal ameshawaambia anaitaka Simba.
Simba.
We nani bana?
Waje wamalize.
We Feisal mwenyewe tu anasema amewaambia ni familia yake, yeye anataka akacheze Simba.
Pengine watu wakawa wanaenda mbali na wakawa wanajiuliza kwenye deal la Feisal Salum na Simba. Ibenge anaonekana kumuhitaji sana Feisal asalie pale kwenye viunga vya Azam. Hauoni kuwa kama kuna ugumu na Simba anavyoendelea hivi kufanya delaying zao?
Ibenge anamtaka Feisal, lakini ukimsikiza Feisal yeye mwenyewe hayuko willing kuendelea kubaki Azam. Unajua tunazungumza hapa Feisal ni mchezaji wa Azam bado.
Yeah.
Tunaongea kwa sababu ni muda wa sajili, hatuachi kuongea.
Yeah.
Azam hawapendi sana kusikia hizi habari sababu ni mchezaji wao na hauruhusiwi kuzungumzia mchezaji wa timu fulani chini akiwa na miezi 6.
Yeah, sure.
Kabla ya miezi 6 mchezaji ana mwaka mzima hadi 2026. Lakini Azam wasipofanya biashara watapata hasara kwa sababu 2026 Feisal akimaliza mkataba wake ataenda kama free agent.
Ataondoka kama free agent.
Anapoenda kama free agent it means kwamba hapo hapo sasa Azam hawatalamba chochote. So kipindi hiki ndio kipindi cha Azam kupiga pesa. Ingawa Florent Ibenge amemwambia Azam kwenye hii project mpya yeye anataka zaidi. Anataka zaidi Feisal aendelee kusalia kwa sababu anaamini Feisal atamsaidia zaidi kwenye kutimiza malengo yake alionayo.
Yeah.
Lakini Feisal hayuko willing. It's over.
Kusalia.
Unajua Feisal hata dirisha dogo ilibidi tu atake kuondoka. Lakini Azam akasema hapana, inabidi walau wamalize huu msimu kwa sababu ndio mchezaji ambaye anaibeba ile timu.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Simba alishaenda hadi kwa mzee Bakhresa, Salim Said Bakhresa, bado tunamtaka. Mzee Salim akamwambia acheni kwanza huu msimu uende kwa sababu msimu ukienda au ukiisha Azam atakuwa nao wameshapata kile ambacho anakitaka.
Amalizie kwanza.
Lakini tukimchukua kipindi cha dirisha dogo mkiondoka naye inaweza ikaletea shida hata yeye mzee Salim Bakhresa. Lakini sasa hivi dirisha liko on, dirisha kubwa. Simba ni swala la wao kwenda kumchukua Feisal Salum tena. Jayrutty akitaka kupendwa zaidi kwa sasa.
Huyu mdhamini wa jezi huyu.
Huyu Mosi anazunguka zunguka, anafinyia pesa mfukoni. Jayrutty unajilipua. Wewe umeshasema unawapa Simba Iriza. Umesema unawajengea media house bora sana.
Yeah.
Umesema unawajengea uwanja wa mpira wa mashabiki 30,000. Kama hayo yote unayaweza, kajilipue kwanza kwa Feisal Salum, kawafurahishe mashabiki wa Simba. Hakuna kitu kizuri kama inasikika bwana Jayrutty ndo aliompeleka Feisal Simba.
Simba.
Wewe unafikiria Jayrutty atapewa maua namna gani?
Maua atakuwa mengi.
Kwa Jayrutty ili aweze kujizolea ufalme na jina lake kukua zaidi ndani ya Simba, leo hii anapaswa kwenda kuteka huo ufalme.
Yeah.
Mchezaji anaomtaka Simba ni nani? Ni Feisal Salum, anaenda anatia mzigo bilioni moja point ngapi sijui.
Pesa.
Beba Feisal. Mimi ukiniambia eti Feisal eti sio mchezaji ambaye ana deserve kuchukuliwa kwa bilioni 1, mimi nakukatalia.
Sio?
Bilioni 1. Ha? Feisal. Feisal bilioni 1.5 unabeba.
Feisal kaa Conte.
Sasa Feisal kwa ubora alionao Feisal Salum bilioni 1 unatoa. Sasa bilioni 1 unashindaje kutoa Feisal Salum? Eti milioni 500, milioni 600.
Azam akikataa, toa hiyo bilioni 1.
Mm. Na
Feisal anakulipa, unampa mkataba miaka yako hiyo 4.
minne. Mm.
Sababu unajua kabisa atakulipa kwamba mimi Feisal akija kwangu akicheza misimu miwili, amenipa kile ninachokitaka.
Mm. Mm.
Kuna timu zitamtaka sokoni, lazima zije hapa na pesa za kutosha.
Mm. Lazima unauza.
Unauza Ulaya, na of course Simba ni daraja pia la kuuza wachezaji wengi nje.
Mm.
Kwa Feisal anaitaka Simba kwa sababu hiyo. Kwanza, faida ya kwanza ya Simba, Simba hawabani wachezaji.
Mm. Yeah.
Mchezaji anapokuwa anatakiwa na timu nyingine, Simba anakuwa free kumwachia mchezaji afanye mazungumzo.
Mm.
Leo hii Kibu Dennis yuko Marekani anafanya trial na bado ana mkataba mwaka mmoja na Simba.
Yeah. Yes.
Lakini angekuwa ndo Yanga sasa.
Mm.
Yaani eti Kibu atoke Yanga akafanya majaribio Marekani.
Mm.
Yanga Afrika.
Na bado una mkataba.
Huyo Mzize tu ametakiwa na Wydad Casablanca.
Mm.
Yanga amekataa. Leo hii bado anasuasua dili la Zamalek, bado linasuasua la Mzize.
Mm.
Lakini Simba when it come unakuja na offer nzuri na mchezaji ameshanipa kile ambacho nakihitaji kwenye timu yangu, anauza, anatafuta wachezaji wengine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio inawabeba pia wachezaji wengine. Mtu kama Feisal Salum, taarifa nilizonazo kwenye familia yake, ilikuwa anazungumza na babake mdogo, anasema Feisal anavutiwa pia na hiyo system ya Simba.
Mm. Mm. Mm.
Inapotokea mchezaji anatakiwa na timu nyingine, Simba huwa hawambanii, hata kama ana mkataba mkubwa huwa wanamwachia na anaenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Wanamwachia aende. Mm.
Kwa hiyo anaamini hilo pia linaweza lika nafasi kubwa sana kwa Simba kumpata Feisal Salum. Sasa anayepaswa kuhakikisha anapambana kumpata Feisal ni Jayrutty, na of course ni moja ya mashabiki zangu, ananifuatilia sana.
Mm. Mm.
Hii clip najua itamfikia na sasa hivi najua atakuwa anafuatilia, ili ujichotee ufalme Jayrutty, ili uwe mkubwa pale Simba na wewe biashara zako zile, kwa sababu ukubwa unapopata ukubwa, popularity, na maana wewe hata makampuni yako yanaenda, biashara zako zinaenda na maisha mengine yanaenda.
Mm. Mm. Jayrutty. Mm. Mm. Yanaenda.
Lakini wakiendelea kudelay delay, wazee kufanya comeback wakiamka usingizini, wazee kujilipua, unaweza ushangaa ameenda kujibebea tena watalia.
Mm. Mm. Eh, wanajilipua. Eh.
Wewe unafikiri Simba atawaambia nini tena watu?
Utakuwa kuna ukakasi midomo itakuwa ngoja tupokee simu, simu zimekuwa nyingi.
Naona simu zako hizo bwana. Lazima uhakikishe una uwezo wa kucompete na kupata
Na kuna kauli na kuna kauli wanatumiaga, tushaanza mazungumzo naye tuna asilimia kama 70 mpaka 80 hivi.
70 fulani hivi ili kuwaandaa mashabiki wa mpira.
Eh. Mm, mm,
Anakuja hapo Stephane Aziz Ki anacheza na Simba zile mechi home and away, anauwasha moto sana.
mm.
Simba ana show interest, anamtaka Stephane Aziz Ki. Baadaye unaona Stephane Aziz Ki kwa Yanga Afrika.
Yeah.
Wana show interest, wanazungumza naye alafu wanaacha ipite.
Mm.
Wakati wao Yanga Afrika wanasema sisi tunamvalia njuga. Yanga engineer anasafiri kutokea Dar es Salaam hadi Berkane pale Morocco kwenda kuangalia mechi ya ASEC Mimosas na RS Berkane. Hapo hapo anaanza kuchombeza kwa Stefan bana, inakutaka nimekuja kuangalia.
Nasemekana. Mm.
Watu wanashtuka. Jamaa ametoka Tanzania kwa ajili yangu mimi.
Umbali mrefu mlitembea kwenye ndege Friji.
Umbali mrefu. Hapo kashamlainisha.
Mm.
Sio unatongoza mimi na magorofa bana, mimi na magorofa si wa kizamani unaenda pale unamuonyesha kwamba unamhitaji.
Mm. Eh. Mm.
Na mwisho wa siku akaenda hadi kwa mama yake mzazi akamaliza mchezo.
Mm.
Wakati wao wameshow interest wanawasiliana naye hivi tu kwenye email, lakini mwisho wa siku engineer anaenda moja kwa moja.
Kwenye email tu. Mm.
Simba alimtaka Pacome Zouzoua, wamemkosa.
Mm. Yeah.
Simba alimtaka Khalid Aucho, wamemkosa.
Mm. Yeah.
Yule mzee sijui nani na nini. Yule pale kwa Yanga amewasha sana moto. Simba alimtaka Max pia Nzengeli, wakasema yule jamaa ana mwili mdogo mdogo. Yule pale leo hii ndo wanamtaka sasa.
Mm. Yule pale. Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Walimtaka Manzoki milioni 400 imeenda pale we, wakampeleka kwenye uchaguzi.
Mm. Wakamleta kwenye kikao. Eh.
Siasa za uchaguzi kina Mangungu. Kwa hiyo utaona propaganda inavyowatesa kwa sasa, maneno yamekuwa mengi.
Eh.
Yaani viongozi walioko pale Simba Sports Club wasipojifunza kwa hiki ambacho kinatokea kwa sasa, mashabiki hawatawaacha salama.
Mm.
Yaani mashabiki kila kukicha watakuwa wakilalamika kuhusiana na viongozi wao kwa sababu hawana weledi, kwa maana wanakaa pale lakini hawajui majukumu ambayo wanapaswa kuyafanya.
Mm. Mm. Mm.
Ni bora ukakaa kimya. Mfano hii Ahmed Ally juzi kaongea, ni bora angekaa kimya kwamba bana kocha anamtaka.
Angekaa kimya ile. Mm.
Kama huna uhakika wa kumpata mchezaji, kwa nini uongee?
Mm. Angetulia tu Ahmed Ally.
Wewe unaona kabisa mmekamatwa kwenye kona, msaada kwenye tuta, imekula besela pale.
Mm. Mm.
Sasa mzigo umekula besela, bado unaenda kwenye vyombo vya habari unasema ni kweli, ni kweli Fadlu Davids aliongea naye, Fadlu Davids alimtaka, sijui na nini na nini.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
How? Wewe unabidi kama una uhakika wa kumpata, unapaswa kuzungumza kwa bwana, ni kweli kocha anamtaka na mambo kama haya, na tuko sehemu fulani tuna mazungumzo naye.
Mm. Kocha anamtaka. Mm. Mm.
Wewe unaona kabisa umeshapigwa KO ngumi ya shingo, na inawezekana labda hata Simba hawampi vizuri taarifa semaji.
Mm. Mm.
Ingekuwa nampa semaji taarifa vizuri, labda haya mambo asingekuwa anatokea, asinge anayamwaga mwaga.
Asingekuwa anawapepea.
Mfano kama sasa hivi ameamwaga na mhukumu.
Eh.
Jana umeona mitandao ya kijamii imechafuka, watu wanamsema semaji kwamba semaji kwa nini aliongea maneno kwamba Simba wanamtaka.
Mm.
Sibeta angekaa kimya kwa sababu hawana uhakika wa kumpata, lakini angehakikishiwa 100% na details zote anazo pale, akiangalia kweli anaona mawasiliano mazuri, anaweza akaenda akazungumza kwamba anamtaka.
Mm. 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 Akaongea.
Sasa ukija ukisema tulikuwa tunamtaka, alafu baadaye unaona anatambulisha Yanga Afrika, unapoteza kitu kinaitwa credibility, uaminifu kwa mashabiki na wanachama wako.
Mm. Mm. Upande wa pili tena. Mm. Yeah.
So to me wanapaswa kuwa makini sana katika vitu kama hivyo, na wataendelea kuumia kwa hiki ambacho kinaendelea.
Mm. Mm.
Simba wataendelea kuumia kwa sababu walimtaka Celestine Ecua, tayari Yanga
Mm. Wamebeba. Kila wakitaka watu wanabeba. Wanahamia upande wa pili. Inawaumiza, yeah.
wamebeba, na sio mbaya.
Mm.
Msimu ulioisha amefunga goli 15, assist 14.
Yeah.
Ligi ya pale pale ligi 1 ya pale Ivory Coast akiwa Zoman, lakini baadaye ASEC, kote huko amepita.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Na Simba ndio wa kwanza kumsuggest wanamtaka, wamemkosa sasa.
Mm.
Wamemkosa Balakonte ambaye ndio mchezaji ambaye wao ndio walianza wa kwanza.
Mm.
Utaona yale yale ya kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome, kina Aucho, mwendelezo unarejea.
Mwendelezo wake.
Unajua kuuliza maswali.
Mm.
Hizi bilioni 87 ambazo zimetumika na hii bilioni 7 ambayo msimu uliopita ilitolewa kwa ajili ya sajili.
Mm. Mm.
Hizi bilioni ambazo Mo anasema anazitoa zinafanya kazi gani?
Mm. Friji, tusiende huko kwanza, tumalizie na Young Africans, tuamie kwa Zimbwe Junior. Inasemekana tayari kashasinya. Simba hii kweli kuna mtu ataenda uwanjani?
Bana, taarifa ya Zimbwe ni kweli.
Mm.
Ni kweli, ni kweli mpaka sasa hivi haja sign bado Yanga, lakini yuko kwenye hatua za mwisho.
Kasinya. Mm.
Unajua Zimbwe hayupo mchini.
Mm.
Unapaswa kuelewa eh?
Yeah.
Wanaanza safari kuelekea Misri, of course wataingia mapema leo. Na akiingia leo, taarifa nilizopenyezewa kupitia kwa chanzo muhimu sana ndani ya FRIJIBOVU ni kwamba akitua tu anaenda kumwaga wino.
Anakutana na mkataba wake.
Anakutana mkataba mnono, na mkataba ule sio kwamba anakutana nao tu, ni kwa sababu tayari negotiations zishafanyika, mazungumzo yameshafanyika na mazungumzo yameshafikiwa.
Watu wamepania. Eh. Yeah. Mm.
Unajua Mohamed Hussein Tshabalala anasimamiwa na meneja wake Carlos Mastermind, na Mastermind kweli yule jamaa kichwani yuko vizuri sana, na dili zote Mastermind yeye ndo anazisimamia.
Mm, yeah. Yeah.
Na mazungumzo yote bana Mastermind yeye ndo anasimamia.
Anasimamia.
Maslahi yote ya Mohamed Hussein Tshabalala unayoyaona Mastermind yeye ndo anayasimamia.
Mm.
Kwa hiyo Zimbwe yeye huaga tu anasema bana, mimi nipe jezi nikacheze mpira.
Yeah. Basi.
Sababu yeye amemwamini Mastermind, ameamini management yake, anaiamini kwamba hawaendi wawezi wakaenda kuchukua pesa ambayo mimi sitaki.
Mm. Mm.
Lakini taarifa nilizonazo Yanga wamemtengea signing fee milioni 300.
Signing free. Ambao upande wa pili inasemekana signing free ya mwaka uliopita alosaini hajalipwa mpaka sasa.
Hizo ni tetesi, na faida ya Simba ni kwamba hiyo tetesi watu wamekupa, inawezekana ni propaganda wanatengeneza, lakini katika watu ambao hawadaiwi Simba katika eneo hilo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani Simba ni timu ambayo ukitaka kuingia pale makubaliano wanamaliza pesa zako.
Wanamalizana na wewe.
Yaani mshahara wako atakulipa wote, bonus zako utapata, lakini hata signing fee wanakupa. Yaani Simba hawana longolongo katika eneo hilo.
Mm.
Tofauti kabisa na Yanga.
Yeah.
Yanga utasikia oh Dube anadai, oh sijui nani anadai, kina Maelo anadai signing fee.
Mm. Mm.
Huo ndio tofauti wa Simba na Yanga.
Mm.